La msingi mwambie huyu ni mwanamke, na tumeambiwa wanawake hawa wanaumbwa kwa ubavu wa binadamu, tena uliopinda ule wa juu hasa ndio walio.
Lopi.
Ukitaka ishi naye uishi naye hivyo hivyo kampinda. Ukija ukijaribu kumnyoosha akae utakavyo, utamvunja, na kumvunja ntalaka, na ndio huyo atakayemvunja.
Nataka ifanye.
Yeye mwambie asimwache, mwambie muonye. Mwanamke yako mambo mengi ya kumwadabisha na akashika adabu yake. Yako mengi tu ya kumwadabisha. Mdomo ni jambo baya, lakini ikiwa atakuwa na dasturi ya kikutolea maneno ukapiga kibao, akaangalia na kesho akaja akajaribu akapiga, sitaki kusemeshwa mimi, atajua kwamba dasturi ya huyu nikimtolea maneno atanipiga. Mdomo atauacha, hafiki mara tatu hakusemeshi tena.
Shekhe, tarehe hizi utashtakiwa.
Sasa jambo la pili ni kumuhama. Ni kumuhama, na kumuhama unaweza ukamuhama kitanda au ukamuhama ukawa hutaki ule musharaka wa kuzungumza naye kitu nini kuzungumza. Akikuambia neno ukamwambia ah, mimi sitaki kujibu bwana, wewe mdomo wako mbaya, sitaki maneno na wewe. Kila kitu aona sasa mie kila kitu ninachosema kwa mume wangu akisikilizwi kwa sababu ya mdomo, akauacha. Yani ni kupitia namna mbalimbali za kumuonya ili hilo jambo aache. Na nasema kwamba kila siku nasema, na mara nyingi nimewaambia hata wanafunzi wangu wengi nimewaambia hayo maneno, na wengine mshawahi kuyasikia nikiwaambia. Tuna mwanafunzi wetu mwingine nilimuonya sana, mwanamke ukesha muoa unamuelimisha tabia ambazo wazitaka weye na yale uliokuwa huyataki, unamwambia uliokuwa waweza yavumilia na ambayo huwezi kuyavumilia. Mwanzo wa maisha yenu anaishi na tahadhari ya kujua hichi, wakati ule akingeni. Sasa anazoea. Usimpe mamlaka. Mwanamke hapewi mamlaka. Mwanamke kwako wewe ni kama mtoto, unamfuga na kumlea utakavyo. Ukiona anayekwenda kidogo upande, unamnyosha, unamweka sawa, unamuelekeza, basi anazoea hivyo. Lakini ikiwa ushamwachia toka zamani, kazi yake ndiyo hiyo, akwambia atakalo afanye, atakalo afanye, basi atazoea hivyo, kujanyosha tena haiwezekani.